Kwa vile Mei Mosi huwa ni siku ambayo pia watu mnatarajia pengine nyongeza za mishahara na vitu kama vile, mimi nataka nitumie fursa hii kusema machache kwenye kile ambacho tunapata. Okay? Kwa kile tunachopata tayari, yani tunaendelea kupata. Na msingi wa maneno yangu itakuwa kwenye kitabu cha bwana mmoja kinaitwa The Richest Man in Babylon, mtu tajiri kutoka Babeli. Ana mambo kama matano anasisitiza, ambayo nitayasummarize kwa kifupi sana. Jambo la kwanza anasema kwenye kila pesa unayopata jilipe wewe kwanza, angalau pesa ambayo haipungui 10%. Kwa ina maana ukipata 100,000 jilipe shilingi ngapi? 10,000. Najua wengine mtauliza, sasa kama ni hela yangu najilipaje tena? Si ni ya kwangu? Sasa nataka nikukumbushe, pesa ambayo huwa unapata sio yako. Ukitaka kujua sio yako, angalia inakaa muda gani na wewe. Sasa kile kitendo cha vile inavyokwisha kwa haraka inakuthibitishia kwamba kuna wenye pesa hiyo, ndio maana ndani ya muda mfupi wanachukua. Kwa mfano, ukiwa na familia, maana yake umeingia mkataba na wauza chakula kwamba jamani, mtakuwa mnapewa hela na mimi ili mnipe chakula kwa ajili ya hii familia. Kama wako shule, umeingia mkataba na shule. Ni kwamba tu hamjaandikishana, unaziona hizo karatasi hapo, lakini kuna mikataba mingi. Ukinunua gari, maana yake una mkataba na mafundi, mafuta, spare na kadhalika. Ndio maana unakuta ukipata pesa leo, tukikutafuta kesho, hiyo pesa aidha imekwisha au imebaki kidogo sana. Kwa hiyo ndio maana sasa unafundishwa kwamba kabla hujaanza kufanya nini, kuitumia, jilipe kwanza, yani weka pembeni pesa isiyopungua asilimia ngapi? 10. Kwa lugha nyingine useme hivi, kama nimepata 50,000, 10% ya 50,000 ni shilingi ngapi? 5,000. Je, ningepata 45? Si ningepanga bajeti yangu kwa 45? Kwa hiyo hii 5,000 inakaa pembeni. Na kwa sasa kwa vile mpo na vyama vya ushirika, si SACCO, si wengine vikoba, si wapi, kule ndio ipeleke hiyo pesa. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, jitahidi kutumia chini ya kile unachopata. Sawa? Jitahidi kutumia chini ya kile unachopata. Na kwenye hili ni lazima nisisitize wewe kujiamini, wewe kuwa wewe. Matumizi mengi tunayofanya wakati mwingine sio kwa ajili yetu, ila kwa sababu ya watu wanaotuzunguka. Umesha kusikia mtu anasema angalau na mimi nishone nguo ya bei kubwa na mimi nionekane mtu kati ya watu. Angalau na mimi ninunue simu ya shilingi kadhaa ili nionekane mtu. Ina maana huyu mtu ni mtupu kule ndani. Kwa hiyo anategemea simu ya gharama imuongezee nini? Thamani. Sasa nataka ujue kwamba thamani yako ni kubwa bila vitu. Ukijikubali, ukijipenda, haijalishi umevaa nguo ya shilingi ngapi, itakukaa vizuri, itakupendeza. Kwa hiyo tumia chini ya unachopata. Tatu, zile pesa ulizokuwa unajilipa itafika mahali zitafanya nini? Zitaongezeka. Kwa hiyo nimesema 10%, mwingine unaweza ukasema 20, unaweza ukasema katika 100,000 mimi naweka pembeni 30,000, nibaki na 70. Ni nidhamu yako tu. Haya, sasa zikishaongezeka unatakiwa uzichukulie zile hela kama watoto, watume wakawaite watoto wenzao. Yaani zile pesa wekeza katika namna ambayo zikupe tena pesa zaidi. Umeelewa? Hiyo ni kanuni ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, Uzilinde hizi pesa unazowekeza. Unazilindaje? Chochote unachotaka kufanya ni hakika wewe sio wa kwanza. Kuna watu ambao tayari wameshafanya. Wapo katika waliofanya na kufanikiwa, na wapo waliofanya hawakufanikiwa. Na kwa mtu mwenye busara huwa anajifunza kwa wote. Kwa wale waliofanikiwa unaangalia walifanya nini mpaka wakafanikiwa. Na wale waliokwama unasema walifanya makosa gani yaliyopelekea wao wakakwama. Kwa hiyo unajifunza. Kwa lugha nyingine, kama wewe unataka kufanya pengine mradi wa duka, tafuta mtu ambaye inawezekana yupo miongoni katika watumishi wenzako, mwenye duka, kaa naye, uliza maswali mengi, jifunze. Unataka kufuga kuku, usianze tu kwa sababu mpata hela ya vifaranga unaenda kubeba vifaranga. Wapo ambao wamefuga na vingine vimekufa na vingine hivyo, utajifunza. Kwa hiyo unaposema zilinde zile pesa, maana yake usizibebe kama zilivyo zote, unaenda kuanzisha kitu ambacho ukijui. Kwenye hili nisisitize kwamba kwenye kila unachofanya huwa kuna riski, si ndio? Na wasema bwana, business zina riski sana. Ni kweli, lakini riski namba moja kubwa kuliko zote huwa ni yule mwekezaji mwenyewe. Hiyo ndio riski kubwa. Mfano tunasema dereva anapoendesha gari, upo uwezekano anaweza akapata ajali, si ndio? Lakini vipi huyu dereva akiendesha gari huku amefumba macho, ajali ni asilimia ngapi? 100. Kwa hiyo wewe kuingia kufanya kitu ambacho hukijui ni sawasawa na dereva anayewasha gari kuendesha huku amefumba macho. Kwa hiyo ujifunze, ujue vizuri kile ambacho unataka kukifanya. Na hapo hapo jitahidi, kama una mtaji wa milioni 2, usiuingize wote kwa mara moja. Labda nataka kufuga vifaranga vya kuku labda 500, ndio malengo yangu ya wakati huu. Kanuni hii inataka usiende kununua vifaranga wote 500, kanunue 50, ili hawa vifaranga 50 wawe ni darasa lako. Umeshajifunza kule, umeuliza na kutembelea watu, sasa unajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo pesa ya vifaranga 50 ni ndogo, si ndio? Hata vikitokea vikafa vyote, kuna kitu utakuwa umepata somo, kwa nini vimefanya nini, vimekufa. Kwa hiyo ukija kununua sasa hivi vingine 450 tayari una uzoefu. Nafikiri mnanielewa. Na mwisho, kanuni ya 5, penda kujifunza kila wakati juu ya kile unachokifanya ili uweze kubadilika kulingana na mabadiliko yanayotokea kwenye hicho unachofanya. Biashara ya aina yoyote ile, kama haujifunzi na kujua nini utarajie kesho, unakuja kuachwa nyuma ya nini, ya wakati, na ile biashara itakufa. Sawa? Namalizia kwa mfano huu. Nilishausema wakati fulani. Miaka ya nyuma tukiwa kijijini, mashine za kusaga zilikuwa zinatumia mafuta kwa sababu kijijini kulikuwa hakuna umeme. Umeme ulipoingia, wajanja wachache walikuwa wanaziuza zile mashine kwa watu wa kijijini zaidi ambako hakuna umeme, afu wanaongezea pesa, wananunua za nini? Za umeme. Ghafla watu hawa hawa ambao miaka yote wamesaga kwenye hizi za mafuta walianza kusema unga wa mashine za mafuta unatoa harufu ya mafuta. Kwa hiyo wakaacha kusaga kwenye mashine zile za zamani. Sasa nakumbuka baadhi ya wazee walikomaa na zile zile mashine za mafuta na walifilisika. Kwa lazima kwenye biashara ujue kubadilika kulingana na mabadiliko yanayokuja. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie utendaji mzuri na kwamba Mungu azidi kuwabariki kila siku. Kaa katika namna ambayo uko na mtazamo chanya kwenye kila kitu.
Huwa kuna pande mbili, sawa? Na upande ambao wewe una nguvu na uwezo wa kuubadilisha ni upande wa kwako.